Unajua sisi hapa DRC tunakosa kama mambo hiyo yapo yanaenda namna gani.
Kurejesha amani na utulivu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ilikuwa ndio lengo kuu la mkutano maalum wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika siku ya Jumatano ya wiki iliyopita kwa njia ya mtandao.
Mna mmoja tunasikia kama huko Qatar, ingine siku tunasikia wanaenda Marekani, huko pia kuna mambo na mkataba huko. Tunasikia wanaenda huko Nairobi, kuna pia mkataba. Yaani natuleta kwenye kutojua ambalo kweli linaendeka.
Je, mkutano huu una tija ya namna gani kwa wakazi wa DRC?
Kusema kweli EAC na SADC kusema wataweza kuleta usalama kwenye DRC, kwangu mimi nasema hakuna.
Uteuzi wa marais wastaafu kama wasuluhishi una uzito gani katika mchakato huu wa amani?
Marais hawa wa kale huenda wakawa pia wana dosari zao walipokuwa afisini, na labda inakuwa rahisi watu kuweza ama wale wanaoshiriki katika mgogoro huu kuweza kuwapuuzilia mbali.
Majukumu ya jumla ya jopo hilo ni kuongoza na kuelekeza juhudi za kidiplomasia ndani ya mfumo wa mpango wa pamoja wa SADC na EAC kwa kuimarisha michakato ya Nairobi na Luanda kwa lengo la kupata suluhisho la kina, la haki na endelevu kwa mgogoro wa mashariki mwa DRC.
Kile ambacho kwa mtazamo wangu nafikiri kitaweza kuwa cha maana ni kujaribu sana kuweza kupata hawa viongozi wa haya makundi ya kiasi waweze kuketi.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Hii leo tunatuama kuangaza na kumulika mtazamo na maoni juu ya tija ya mkutano wa hivi karibuni wa viongozi wa EAC na SADC kujadili maswala ya usalama nchini DRC. Mwandalizi na msimulizi wako unaitwa Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati. Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zimekubaliana kuharakisha juhudi za kuimarisha rasilimali kwa ajili ya amani na msaada wa kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Uamuzi huu ulifikiwa wakati wa mkutano wa dharura wa pamoja uliofanyika kwa njia ya mtandao siku ya Jumatano ya Agasti 13, 2025 uliokutanisha wakuu wa nchi na serikali kutoka kwa jumuiya zote mbili za kikanda. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kuunganisha mchakato wa amani wa EAC na SADC kwa ajili ya DRC kwa mchakato mmoja wa pamoja uitwao mchakato unaoongozwa na Afrika chini ya Umoja wa Afrika AU. Kutoka mjini Kinshasa nchini DRC, Bwana Pengi Mayane Matipa ananijuza hali ya mambo ilivyo kwa sasa mara baada ya jumuiya hizo mbili kuketi kwa pamoja.
Unajua sisi hapa DRC tunakosa kama mambo hiyo yapo yanaenda namna gani. Mna mmoja tunasikia kama huko Qatar kudoa kuna mambo yanasema hivyo. Ingine siku tunasikia wanaenda Marekani, huko pia kuna mambo na mkataba huko. Tunasikia wanaenda huko Nairobi, kuna pia mkataba. Yaani natuleta kwenye kutojua ambalo kweli linaendeka. Sisi mambo yanatusumbua watu ambao wanaishi kwenye mahali pambo M23, yani ni watu wanateswa, wanateseka sana.
Mkutano huo maalumu wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali wa EAC na SADC ulihudhuriwa na marais wa Rwanda Paul Kagame, rais wa DRC Felix Tshisekedi, wa Zambia Hakainde Hichilema, makamu wa rais wa Uganda Jessica Alupo, wa Burundi Prosper Bazombanza, wa Tanzania Daktari Philip Isdori Mpango na mawaziri wa mambo ya nje wa Madagascar, Malawi na Sudani ya Kusini. Namuuliza Pengi, ushirikiano kati ya EAC na SADC utaweza kuleta amani ya kudumu mashariki mwa DRC?
Kusema kweli EAC na SADC kusema wataweza kuleta usalama kwenye DRC, kwangu mimi nasema hakuna. Sababu unajua mambo ya DRC hiyo ni mambo ambayo yamesumbua. Jibu la kweli ambalo linaweza leta usalama na ambalo litaleta usalama ni Wakongo wenyewe kuikala na kuweza kutatua vizuri shida lao. Hapana mtu mwingine wa nje.
Mkutano huo uliendeshwa kwa pamoja na marais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, kutoka SADC na Rais wa Kenya William Ruto ambaye kwa sasa anaiongoza EAC. Huu ni mkutano wa pili kufanyika mara baada ya ule wa Dar es Salaam. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, namuuliza mchambuzi Alenga Trestat anatathmini vipi mkutano huu wa jumuiya hizi mbili za kikanda kushirikiana kusaka amani mashariki mwa DRC.
Ni ya muhimu sana, manake taifa hili la DRC ni la umuhimu ama ni kiungo muhimu katika ukanda wa Afrika ya Kusini na vile vile Afrika ya Mashariki, manake kuna mambo mengi sana ya mashirikiano mengi ambayo DRC ipo katika jumuiya hizi mbili. Basi kuwashirikisha ni sawa, na pia ni jambo ambalo huenda likapeana taswira kuu kwamba jambo hili la amani katika DRC ni jambo ambalo linahusu Afrika nzima au linafaa kushirikisha watu wengi wa bara la Afrika kuweza kubuni amani ya kudumu katika taifa hili.
Mkutano huo wa pamoja wa EAC na SADC ulikusudia kurejesha amani na utulivu katika DRC kupitia uteuzi wa jopo la wasuluhishi ikiongozwa na marais wa zamani watano wa Afrika ambao ni Mokgweetsi Masisi kutoka Botswana, Olusegun Obasanjo wa Nigeria, Uhuru Muigai Kenyatta wa Kenya, Kathleen Samba-Panza wa Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sahle-Work Zewde wa Ethiopia. Je, uteuzi wa marais hao wastaafu kama wasuluhishi una uzito gani katika mchakato huu wa amani? Mchambuzi Alenga anaeleza.
Uteuzi wa marais wastaafu kuwa wasuluhishi katika mgogoro huu, mimi naona hauna maana kabisa, manake marais hawa wa kale huenda wakawa pia wana dosari zao walipokuwa afisini, na labda inakuwa rahisi watu kuweza ama wale wanaoshiriki katika mgogoro huu kuweza kuwapuuzilia mbali na kusema kwamba labda alishindwa kule, vipi sasa leo ataweza kutusaidia hapa. La pili ni kwamba kuweza kuwapa wale marais mstari wa mbele kuweza kushughulikia masuala haya inazidi kudhoofisha shughuli ama juhudi za kuweza kuleta amani DRC. Manake wapiganapo ndugu wawili, ni muhimu kuwaleta wale ndugu wawili mezani wakaweza kuzungumza.
Kwa jicho jingine, Bwana Pengi anakosa imani na viongozi hao wastaafu kusaka amani ya kweli mashariki mwa DRC.
Jibu ni moja, ni Wakongo wao wenyewe ambao wanabidi kukaa. Sababu tunajua, unaona mambo ya hii ya M23 mbele ya nje tena mbele, huyo marais wa staff hao wengi walikuwepo, walifika, yani huyo wa Kenya alikuwepo, kulikuwa pia huyo Olusegun Obasanjo alikuwa wa Nigeria. Yani ukienda kuona kwamba wanakuja wanasema wanasema, lakini kutimiza na kuweza kukuwa na lengo moja haliwezekani.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, wasuluhishi hao kwa kushirikiana na mpatanishi wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC wanapaswa kushirikiana na pande zinazohusika katika mgogoro wa mashariki mwa DRC kuvunja visingiti vya mawasiliano, kubaini sababu kuu zinazochochea mgogoro na kuandaa njia ya kuelekea suluhisho endelevu.
Jambo ambalo lingekuwa la busara ni kuweza kuleta viongozi wa M23 na makundi mengine ya kiasi yaliyo katika sehemu hiyo ya Goma, na waweze kuketi pamoja na maafisa wa serikali wanaoongoza serikali ya DRC kwa sasa, ili kama ni kupigana kimawazo wapigane kimawazo pale kwenye mkutano.
Suala la kushughulikia chanzo cha mgogoro ikiwemo rasilimali, kuwekeza kwenye utawala bora, kuimarisha majukumu ya jumuiya kama EAC, SADC na Umoja wa Afrika AU ni miongoni mwa mambo yanayopigiwa chapuo katika kusaka amani ya kudumu mashariki mwa DRC.
Chunguza kidogo hiyo mambo ambayo waliongeza au waliongea huko Doha. Sisi tunaona kwa mbali M23 inakokota blanketi kwa ngambo yake na government inakokota blanketi kwa ngambo yake, hakuna kinachoendeka. Yani tunabaki unakosa kama nini ambacho kitakuja baadaye. Ambayo tunachunga sisi ni kupata usalama wa kweli.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapo naweka nukta katika makala haya ya Afrika Mashariki hii leo. Tulituama kuangaza na kumulika mtazamo na maoni juu ya tija ya mkutano wa hivi karibuni wa viongozi wa EAC na SADC kujadili maswala ya usalama nchini DRC. Mwandalizi na msimulizi wako unaitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.